Watahawalat fihi, na yakageuka kwa wao ndani ya itikadi hiyo, aladawatu, ukaondoka uadui, ila mahabbatin, kwenda katika mapenzi ya kupendana. Walikuwa maadui, lakini ilipokuja dini hii, ulipokuja Uislamu, basi mambo yakabadilika. Pahala pa uadui ikapatikana mapenzi, walqatia, na pahala pa kukatana mtu na jamaa zake, ila ukhuwa. Dini hii na akida hii ya salama ikawapeleka watu kuwageuza kwenda katika udugu. Kila mmoja akawa anamuona muumini mwenziwe ndugu yake, yuko tayari kurithiana naye, yuko tayari kumwacha mke kama ana wake wengi, yuko tayari yule anaowapenda katika wake zake, anaolala nao akamka nao, yuko tayari kumpa talaka mmojawapo ili ndugu yake asipate tabu ya matamanio. Anamwambia nenda kwa fulani, ndugu yangu atakufaa wewe. Ilifika katika hali hiyo, washuhu, na ukageuka ubakhili na choyo, wal atharatu, na unyang'anyi na kutumia mabavu, ila itharin wa muwasatin, kuelekea pala pengine kwenye itharin, mtu kujikubalisha, kujiathiri mwenyewe, apate tabu yeye, ajizuilie kitu akipendacho kwa ajili ya mwenziwe, na halafu kuliwazana baina yao. Mwenyezi Mungu ameyathibitisha hayo, anasema wamepatikana watu ambao baada ya kuja Uislamu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wakiziathiri nafsi zao wenyewe, japokuwa wao kile kitu kimewahusu zaidi, wakawa tayari kukimega kumpa ndugu yao. Nini kilichowapeleka hapo? Ni Uislamu na akida iliyosalimika, itikadi nzima iliyokuwa salama, iliyowapelekea watu wakageuka. Basi wale wanaotafuta amani, amani iko hapa kwenye Uislamu, wasidanganyane watu bure. Kama qala taala, kama alivyoyathibitisha hayo Mwenyezi Mungu mtukufu, mudhakiran ibadahu, hali ya kuwa anawakumbusha kama wataghafilika viumbe vyake, watapofika pahala wanaitafuta salama, basi anawakumbusha salama mnayo, pakurejea mnapo. Hii habari ya kuuana, kukamatana roho, yote haya mnaweza mkayaacha mara moja. Nimekupeni kitu maalum kitakachokufanyeni muishi katika amani. Mwenyezi Mungu akawa ametaja kwenye Qur'ani mudhakiran ibadahu, hali ya kuwa ni mwenye kuwakumbusha waja wake, hadhihi ni'ma, neema hii. Faqala, akasema wadhkuru ni'matallahi alaikum, na ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu enyi viumbe. Kila itapotokezea moto mkawafahamiani, ikumbukeni neema mnayo. Mwenyezi Mungu hajakuachieni ovyo. Neema gani hiyo? Naam, idh kuntum a'daan, kumbukeni pale mlipokuwa mnaishi nyinyi ni maadui. Neno si neno kuuana, na hakuna asofahamu katika tarehe ya ulimwengu, pale Madina palikuwa na makabila mawili ya Waarabu wakiuana siku zote, Ausi na Khazraji, siku zote vita wao. Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui. Faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha kati ya nyoyo zenu, akatia mapenzi, mkawa kitu kimoja. Faasbahtum, basi mkaja mkapambazukiwa bini'matihi, kwa neema yake Mwenyezi Mungu ya huo Uislamu, ikhwana, mkawa nyote sasa ni ndugu. Ndugu tena ndugu yenyewe. Kama mtu anapatikana ndugu wa imani, inakuwa udugu wenyewe una thamani kuliko udugu wa nasabu wa kuzaliana. Waqala taala, na pia Mwenyezi Mungu akasema tena vile vile, wadhkuru, na kumbukeni tena vile vile, idh antum qalilun, pale mlipokuwa nyinyi ni wachache kidogo, kwa upande wa hususia kwa Makureshi wa Arabu wale na Waislamu wakati ule ni wachache sana kidogo. Dini imeanza kwa mtu mmoja mmoja, kwa siri, kunong'onezana, ni wachache sana. Na kwa sababu ni wachache, Mwenyezi Mungu anawaambia mustadhafuna fil ardhi, ni wenye kudhoofishwa katika ardhi, mnapata kila aina ya maonevu. Takhafuna, Mlikuwa mnaogopa an yatakhatafakum nnasu, watu kukunyakueni. Hathubutu mtu kutoka nyumbani kwake hata masafa ya maili moja, ila anahusia kabisa, maana kurejea ni bahati nasibu. Labda wale masharifu waliokuwa wakionekana wana funguo za Alkaaba, labda wale makureshi wale ndo kidogo ilikuwa salama kwao. Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaifi, kwa ajili ya kuendelea kwao Makureshi, ilafihim, kuendelea kwao rihlata shitai, katika safari za siku za baridi, wasaifi, na siku za joto, wao wakiheshimiwa kwa hakika. Lakini Mwarabu mwingine anachezea vitanzi njiani na mapanga, hafiki popote kwa hakika. Takhafuna, mlikuwa mnaogopa an yatakhatafakum nnasu, kuja kukunyakuweni kwa ghafla watu njiani, lakini faawakum, Mwenyezi Mungu akakupeni makazi, Mwenyezi Mungu akakupeni salama, wa ayyadakum, na akakupeni nguvu bina. Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku kuufahamu Uislamu zaidi kuliko tulivyofahamu.